Studioni tayari ameingia ambaye ni Bi Rosemary Odinga. Kumbuka Rosemary Odinga ni mwanawe aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na ambaye pia ni kiongozi wa CORD pale. Bi Rosemary, karibu sana Radio Jambo.
Asanteni sana asubuhi wa leo, asanteni sana.
Usibabaike. Najua Kiswahili ni ngumu.
Kiswahili si mdomo chetu.
Hata sisi huwa inatuumiza hapa. Lakini tunapambana. Labda kwa faida ya msikilizaji ambaye labda ajui Rosemary ni nani, labda tueleze who is Rosemary?
Sawa. Rosemary ni mama na mimi ni mwanabiashara, tena mimi ni mkulima na ninafanya kazi sana na vijana nchini Kenya na kokote duniani.
Oh, kwa hivyo wewe ni mama na pia wewe ni mfanyi biashara.
Ndio.
Okay. Na unajua babako ndiye anajulikana sana hata kushinda labda wewe.
Hata wewe.
Kwa hivyo watu wangependa kujua tu yani maisha yako katika siasa, kwa sababu babako unajua ni mwanasiasa throughout, alizaliwa kwa siasa, hata babu yako alikuwa mwanasiasa na ni kama familia yako yote ni siasa, siasa, siasa. Labda tueleze maisha yako ilikuwa vipi katika familia kama hiyo?
Sasa mimi kuzaliwa katika familia ya siasa ni kawaida kwangu. Sasa kwa sababu sijui nyumba zingine vile ziko, na babangu nilipozaliwa alikuwa ni mwanasiasa, si ndio? Sasa na mama yangu pia ni mwanasiasa.
Hata mama ni mwanasiasa.
Mama ni mtu wa ODM damu sana. Na amefanya kazi katika chama vingi sana. Na pia unajua my family, my uncles wote ni wanasiasa. So lakini sisi sote si wanasiasa. Kuna wengine ambao ni wadaktari, wengine ambao ni wakulima, wengine ambao ni walinzi. Unajua kuna watu wengi katika familia yetu. In fact wale
Ambao hawajihusishi na mambo ya siasa.
ambao ni wa siasa katika familia yetu is just 1% of the entire Odinga family.
Family.
Yeah, ni 1%.
Ah.
Ndio.
Okay, kwa hivyo inamaanisha kwamba hata wewe pia labda hiyo usiasa ama si mambo ya siasa kwa damu yako.
Nikisema hivi nitasema kama umezaliwa kwa nyumba ya mtu ambaye ni pastor, lazima umejua Biblia, si ndio? Yeah.
Unajua mambo ya Biblia.
Unajua maneno ya Biblia. Sasa hiyo ni unajua tu kwa sababu ni kitu ambacho unaona kila siku na ni kitu ambacho watu wanakuuliza kila siku. Unaona sasa wewe umeniuliza. Yeah, hata hujui mimi ni mkulima.
Mkulima ama lakini tayari nimejua wewe ni mfanyi biashara.
Ndio.
Lakini unajua wanajambo wangependa kujua tu, yani maisha, una imagine tukiangalia, kwa sababu tumesoma historia ya Mheshimiwa Raila Odinga, maisha ambayo ameishi pale. Kuna wakati fulani alikuwa amefungwa, kuna wakati fulani pia ametoroka nchini akaenda ng'ambo, kuna wakati mwingine pia anapambana na serikali na mambo kama hayo. Sasa nyinyi kama watoto wake mlikuwa mnaishi namna gani katika mambo, maisha kama hiyo?
Tuseme sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa, sasa mimi mfano nilikuwa na miaka 5 ya babangu alipopelekwa Kamiti, na sikuwa ninaelewa sana kilichokuwa kinafanyika. Lakini niliona mama yetu alikuwa ni mwalimu na tulikuwa tunaishi na mshahara ya mwalimu, unaona. Sasa tulikuwa tunaishi tu maisha ya kawaida. Tulipokuwa wadogo, unajua tulikuwa tunafuatwa sana na serikali. Na unajua kuna watoto wengi ambao tulikuwa tunaishi wao, wengine ambao walikuwa wanaogopa kuongea na sisi na kutembea na sisi.
Oh.
Lakini tulikuja sasa mbeleni kuelewa ni kwa nini ni siasa za
Oh, mkiwa wadogo labda mko mnaelewa ni kwa nini watoto wengine wanatoroka wataki kucheza na nyinyi.
yeah, ndio, lakini sasa tulikuwa hatukuwa tunaelewa saa hizo. Lakini sasa tunajua na tunasimama na baba yetu na wa Kenya, kwa sababu tunajua alikuwa anapigania wa Kenya. Yeah, wakati huo.
Wakati huo. Ah, okay. Haya basi, na pia tumesikia fununu kwamba huenda Bi Rosemary ama labda tayari ashatangaza kwamba utakuwa unawania nafasi ya ubunge ama unaingia kwenye siasa. Hebu tueleze kidogo hapo.
Mimi venye nimesema nimezaliwa katika nyumba ya siasa. Kwa hivyo siogopi uongozi. Yeah. Na kama kuna nafasi yangu kuingia katika mrengo siasa, yeah, sitasimama niseme ninaogopa kuingia katika siasa, kwa sababu Kenya ni nchi yetu na mimi pia ni Mkenya.
Siasa.
Yeah, na ninapenda kuona Kenya yetu Ikiwa developed. Unaona, vijana wakiwa wanapatiwa kazi, walimu wakiwa wanapewa mshahara na daktari and all of that stuff. So kama kuna nafasi ya kuja kuongea na watu, nitakuja nitaongea na watu. Yeah, nitauza sera zangu na watu watajaribu kujua ama watachagua ni nani ambaye wanaona anafaa. Ndio.
Kwa hivyo unahisi kwamba Rosemary ametosha?
Wananchi ndio watasema ametosha.
Ikiwa ni hivyo basi kwamba wananchi wataamua, wewe mwenyewe utaamua kuwania nafasi wapi?
Ndio. Ni wao ndio wataniambia. Kuna watu ambao wamekuja wakiotoka sehemu tofauti tofauti, lakini kuna sehemu moja ambayo watu wamekuwa wameninini sana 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 sana.
Wamekuuliza.
Samahani.
Pole.
Sasa ndio hivi karibuni nafikiri ni vizuri kuketi chini na wao, alafu najua nitatangaza kama nitasimama ama sitasimama.
Ni sehemu gani hii?
Ama hii sehemu itaji bado.
Ama hii sehemu itaki kutajwa, ni sehemu gani? Labda ni Kongowea Mombasa.
Ama huko.
Labda ni redio moja hapa.
Kwa hivyo tangazo rasmi utakuwa unatoa hivi karibuni tuseme.
Wacha niseme tu ni vizuri kuketi chini na wananchi. Ndio ni wananchi ndio wataamua wao wenyewe.
Wakupatia ushauri.
Ndio.
Okay. Basi swali la kwanza ambalo umeulizwa pale, wewe ni mtoto wa aliyekuwa waziri mkuu Bwana Raila Odinga. In fact msikilizaji anasema wewe ni mtoto wa baba. Je, uende kawa labda umesukumwa ama wewe ni project ama ni kwa sababu siasa iko kwa damu? Hebu eleza hapo kidogo.
Sasa wacha nijibu hili swali. Mimi nimeishi katika familia ya siasa tangu 1992. Si ndio? Wakati Jaramogi alipokuwa hai. Na venye nimekuwa hapo, nimekuwa nikifanya kazi na watu wa nchi wa Kenya. Unaona? Vijana na wamama, kila mtu. Sasa ni wao ndo wameniambia kuna shida gani, kuna shida gani, na huwa tunaketi chini pamoja tunajaribu kutatua hizo shida. Sasa kama mimi ni project, tafadhali, mimi ni project ya wananchi wa Kenya.
Okay, ambao wamekusukuma.
Ni wao ndo wananisukuma. Na ni wao ndio nitawajibu.
Haya basi. In fact hilo swali linaambatana na hii ambayo msikilizaji anapenda. Utakuwa umejitokeza ili ufanyie wananchi kazi ama ni kwa sababu unahisi kwamba uongozi uko kwa damu?
Mimi nimeona kama mimi inajipatia marks kama mimi mwenyewe. Unaona? Nikisema ninajichagulia na sijui nani na nani na fulani na fulani, hiyo nitakuwa ni makosa. Kwa sababu uwezo wangu mimi ndio ninajua uwezo wangu. Unaona? Sasa kwa heshima ya wananchi ni vizuri tuketi chini na wao, na wao ndio wataniambia ni kitu ambacho wanataka na nitawajibu wao wenyewe.
Okay, si kwamba tunajitokeza kwa sababu labda baba ni mwanasiasa, babu alikuwa mwanasiasa, mimi pia kama mtoto wa ama kwa hii familia pia lazima nikuwe mwanasiasa.
Sio hiyo si lengo langu na haijawahi kuwa lengo yangu, kwa sababu nikisaidia watu ninawasaidia na hata wengine hawajui mimi ni mtoto wa nani.
Na umekuwa ukiwasaidia.
Na unajua hata kwa nyumba yetu niko na mama na baba. Yeah, sasa mbona hawasemi mimi ni mtoto wa mama yangu?
Okay. Lakini hata mama pia ni mwanasiasa ulitueleza.
Yeah, ndio. Na ni mwalimu pia na wako na huruma, na familia yetu ni familia ambayo inapenda wananchi. Na familia ni yetu ambayo inashirikiana na wananchi. So hata sio mimi, hata kuna wadada zangu, my cousins, wote tuko wengi. Yeah.
Okay.
Ndio.
Kuna huyu msikilizaji ambaye ameniambia kitu ambacho mimi sikuwa naelewa, hata sijui kama ni kweli, eti unafuga snails. Na pia anauliza kama baba huwa anakula hizi snails.
Snails ni konokono.
Oh, konokono.
Yes, konokono.
Konokono. Konokono inaitwa konokono kwa Kiswahili. Yes, mimi ni mfugaji wa konokono. In fact, the only one in East Africa ambayo inajulikana. Na nilianza kwa sababu najua nilikuwa nafanya kazi sana na vijana vijana. Sasa nilikuwa najaribu kuwapatia mradi ambayo wanaweza kuanza kuchukua, wafanye waanze kupata pesa zao ya kibiashara, lakini lazima ukuwe na license kutoka KWS.
Kibiashara.
Sasa hapo ndio ilinibidi sasa tuanze kutafuta mbinu nyingine ya kuwasaidia vijana. Anyway, tunakuna snails. Snails, kama unataka kujua taste yake ni kama firigisi ama maini, familia moja hapo.
Oh, ni chakula.
Ni chakula.
Haya, Bwana Mlei, mbona niangalia ni kama umewahi kula snails pia?
Yeah. Mi kawaida nishakula. Na ni tamu ajabu.
Iko namna gani?
Ni tamu ajabu. Gidi.
Kitu ambacho sili ni chuma na mbao.
Wewe nini hujai kula? Bwana Mulee ni chuma na mbao pia hawezi kula. Okay. Huyu msikilizaji mwingine anauliza Bi Rosemary kwamba amesikia fununu kwamba unasimama Kibra. Hebu jibu hilo.
Hilo nadhani nimeshajibu hilo swali. Ni watu kutoka Kibra ndo tutaketi chini na wao na lazima niwapatie heshima zao. Yeah.
Na hiyo inashikana na ile swali ambalo kuna baadhi ya wagombeaji ambao wanalalamika kwamba ni kama wewe unapendelewa ama labda kuna mapendeleo, na ametoa mfano wa huyu bwana Eliud Owalo kwamba ni mmoja wa wale ambao labda wanatoa hisia tofauti tofauti na wangependa labda kuwe na uwazi pande hizo, na huyu msikilizaji angependa uzungumzie hilo kidogo.
Mimi ninasikia tu fununu kuhusu watu wengine. Mimi hakuna mtu amenitumia karatasi yoyote ama any letter. Hizo vitu ziliandikiwa kwa party na party leader. Sasa mimi siwezi kujibu swali ambalo sijaulizwa mimi mwenyewe. Unaona? Lakini wacha niseme kuhusu chama changu. Chama changu ni ODM. Na chama changu ni chama ambayo linataka kuwa ni chama ambayo lina what do you say, nini, openness. Yeah.
Uwazi yani.
Uwazi, yeah. Kuwa wazi. Sasa ni lazima nipiganie chama changu ndio kama chochote kikifanyika wajibu na wapatie everybody ushauri ya kwamba chama chetu is an open party. Yes.
Okay. Na Bi Rosemary, huoni kwamba labda huenda ukishinda nomination na tikiti cha chama cha ODM, huoni kwamba labda wengine watadhani kwamba umependelewa ama labda umepewa certificate na baba na mambo kama hayo? Labda uzungumzie hilo kidogo, kwa sababu wananchi kawaida lazima watazungumza, kuongea lazima watu wataongea. Hilo umeifikiria?
Mimi nimeona chama changu na unajua mimi niko katika chama changu kwa sababu mimi unajua ni over 18 years of age, si ndio? Na nimeona zile chama zingine na naona hii chama cha ODM ina my values. Na moja ya values yangu ni openness, na nyingine ni trustworthiness. Yeah, sasa ni chama changu ndio hata ninahimiza chama changu kama mimi kama mfuasi wa chama cha ODM that we must have free and open elections. Yeah?
Ile mtu akishindwa na kubali.
Anakubali.
Haya.
Ndio.
Kuna huyu mwingine pia anasema wewe ni Mulamwa, maeneo ya Bunyore.
Mulamwa.
Mulamwa inamaanisha shemeji,
Shemeji.
Shemeji, yeah.
eh?
Mrembe Mulamwa. Mulamwa mrembe, mrembe handi.
Na yeye anasema wasiwasi ni kwamba hii nafikiri ushajibu kwamba familia, yani watu watafikiria kwamba labda umependelewa kwa sababu unatoka familia ya Raila Odinga pale. Kwa hivyo hilo nafikiri kwamba ushajibu pale. Alafu kuna mwingine angesema uweke mikakati mapya ambayo sio kama ya NASA. Sijui alikuwa anamaanisha nini hapo kidogo. Labda ungependa kujibu hilo. Labda uwe na mawazo mpya ambayo ni tofauti ya yale ambayo labda tumezoea. Ama ni mambo gani utakuwa unaleta pale?
Unaona, mimi sikuelewa hiyo swali lake, lakini so sijui venye nitaanza
Labda wewe kwa
kulijibu. Lakini nilikwambia sasa mimi nilileta mradi, I'm the only one, nilileta mradi ya konokono, inamaanisha mafikiria zangu ni tofauti kuliko watu wengine. So niko na other thoughts ambayo ninaweza kushare na wananchi. Yes.
Okay. Hili swali la mwisho, kwa nini unahofia kusema ni wapi? Lakini tayari ni kama ushajibu hilo kwa sababu tayari wananchi wanajua umesema kwamba wananchi wa Kibera ndio wamekuuliza kwamba uweze kujitokeza pale ili uweze kujitafutia nafasi uongozi. Kwa hivyo
Si ya Kibera peke yake, ni kokote. Hata umesikia Mulamwa amesema niende nisimame huko Luanda.
Luanda.
Yeah, si hare panga. Unaona kuna watu wengi sasa. Nimesema lazima tuketi chini na wananchi niwapatie heshima zao. Yeah. Sasa wao ndo wakiniuliza sasa nitawajibu, nitawapatia heshima zao. Sina uoga mimi, nataka tu kuheshimu wananchi.
Kwa hivyo wananchi ndio wakiamua, wakikueleza kwamba endelea, utaendelea.
Ndio.
Na ikiwa watakuambia wacha, utawacha.
Nitawacha. Ndio.
Okay, Bwana Mulee, ile swali ambayo inakuuma ni gani hilo? Kwa sababu naona unajikuna kuna kama konokono. Uliza swali.
Labda unajua ni siasa hii, na ukiingia katika ulingo wa siasa kuna mambo mengi. Watu wanakuaga na vurugu. Unafikiria kwamba utawezana na vurugu ambazo ziko pale haswa maeneo ya Kibra?
Na wewe ni mama.
Na wewe ni mama.
Unajua swali ya kuwa mama mwanamume sio swali. Kiongozi ni kiongozi. Unaona, unaweza kuwa kiongozi ambao ni hauna, ni kiwete, Na unaongoza watu. Unaweza kuwa mtu ambaye ni mzee sana na unaongoza watu. Unaweza kuwa kijana na unaongoza watu. Hata wamama pia wanaweza kuongoza watu. Sasa for me naona ni kama ni vile unawasikia na vile una nini, vile unatekeleza mahitaji yao.
Tekeleza mahitaji yao.
Ndio, asante.
Okay. Kwa hivyo uogopi, kwa sababu mara nyingi unajua siasa ya Nairobi huwa ni siasa ya fujo hapa Nairobi. Hata si Kibera peke yake, ukienda wapi, Mathare, Dandora, Embakasi, yote wananchi huwa vijana huwa wanajitokeza pale.
Ndio, kuna wale ambao wako na fujo, lakini wengi wa wapiga kura sio watu ambao wanapenda fujo. Ni watu ambao wanataka kuona nchi yetu ikiwa inaendelea mbele. Sasa wakikupenda wewe, ni wewe ndio utasimama na wao.
Okay.
Unaona? Sasa hizo si vitu vya kuogopa, kwa sababu kama ni kuogopa ndio watu watakuwa wakilala kwa nyumba yao usiku, hawaamki hata asubuhi kwenda popote, kwa sababu huwezi kuwa unaogopa kitu kila siku. Yeah.
Okay, umejitayarisha na vitendawili pia?
There is only one baba. Baba ni mmoja peke yake. Hakuna replacement wa baba.
Ready Rosemary, hakuna kitendawili hata moja utatupatia. Haya basi, msikilizaji, kumbuka ndani ya studio tuko na Bi Rosemary Odinga.
Ni neno moja litakalokupa maelfu ya pesa. Radio Jambo, ongea usikike.
Haya basi, tunaendelea mbele. Naona kuna baadhi ya maswali ambayo yanatuma kupitia SMS na pia ingekuwa ni muhimu sana pia niweze kuyasoma hapa Radio Jambo. Nasoma baadhi ya SMS. Kuna jamaa anasema hello, ni Victor, Vice Chairman wa Olympic New Vision Youth Group. Gidi ambia Akuru Marachar, eti hiyo ni jina lako, eti Olympic Vision pamoja na Olympic Shoes Shiners wote tuko nyuma yake.
Kuru.
Gini Osekao huyu anatoka Kibra, anatuma ujumbe pale. Na mwingine anasema Kibra ndiyo eneo bora ya Bi Rosemary kuwa MP. Chris Sabu from California Estate Nairobi anatoa wazo lake pale, anasema labda Kibra ndiyo bora kwako. Na mwingine anasema the best place for her to stand is Lang'ata constituency where we don't even know the name of the MP. Going to Kibra will be seen to deny competent MP Okoth and make ODM lose. Concerned Lang'ata voter. Huyu anapendekeza kwamba uwanie nafasi pale Lang'ata. Unajua baadhi ya Wakenya pia hawajui kwamba eneo la Lang'ata iligawanyishwa mara mbili.
Iligawanyishwa.
Kuna Lang'ata na kuna Kibra.
Kibra.
Okay. Kwa hivyo anapendekeza uende Lang'ata. Hiyo utaoneza jibu. Haya, na mwingine anasema Rosemary, we need you in Mathare. MP ameteleza, the seat is vacant. Kwa hivyo watu wa Mathare pia wanakuhitaji kule, kwa hivyo hiyo pia unaweza enda huko waulize waku
Ati the city is vacant.
anasema hivyo.